Kupokea utukufu.
Imba wastahili,
Wastahili ewe Bwana,
wastahili,
wastahili ewe Bwana,
wastahili,
wastahili ewe Bwana kupokea utukufu.
Wastahili ewe Bwana,
Unastahili wewe Yesu. Wastahili Bwana.
Wastahili,
Unastahili Yesu ya leo
Bwana, Wastahili ewe Bwana
Unastahili Yesu. Kupokea utukufu.
Imba wastahili,
Wastahili ewe
Nyosha mkono wako wa rehema, niguze, niponye. Nyosha mkono wako wa rehema,
Hallelujah, Yesu.
niguze, niponye. Nyosha mkono wako, nyosha
Mkono wako
wa rehema Baba,
niguze,
niguze leo, Nyosha mkono wako, nyosha Baba
niponye. Nyosha mkono wako wa rehema,
wa rehema Baba, niguze leo, Nyosha mkono wako,
niguze, niponye. Nyosha mkono wako wa rehema,
nyosha Baba wa rehema Baba, niguze leo, Nyosha mkono wako,
niguze, niponye. Nyosha mkono wako wa rehema,
Yesu niguze leo,
niguze, niponye.
Nyosha mkono wako wa rehema,
Uniguse na uguzo wako Yesu wewe.
Niguze,
Natamani uguzo wako Yesu.
Niponye.
Natamani uguzo wako.
Nyosha mkono wako wa rehema, niguze, niponye. Nyosha mkono wako,
Nyosha mkono wako wa rehema,
wa rehema Baba, niguze leo, Nyosha mkono wako, nyosha Baba
niguze, niponye. Nyosha mkono wako wa rehema,
wa rehema Yesu, niguze leo, Nyosha mkono wako,
niguze, niponye. Nyosha mkono wako wa rehema,
nyosha Baba wa rehema Yesu, niguze leo, Nyosha mkono wako,
niguze, niponye. Nyosha mkono wako wa rehema,
nyosha Yesu wa rehema Baba, niguze Yesu,
niguze,
We bless you, Lord, we exalt you.
niponye.
Ni asante kwa neema zako Bwana, ni asante kwa mkono wako Bwana ulio mkono wa uzima. Ni asante kwa neema zako Baba, kwa sababu umetutosha. You are worthy of our worship, Almighty Redeemer. Oh God Almighty, you are worthy to be lifted, oh God, this afternoon. There is none who is like you, Jehovah God Almighty. There is none who is worthy to be lifted, to be exalted, to be worshipped. And Lord, we worship you this afternoon. We worship you, Lord Almighty, with all our hearts, with all our being, in the name of Jesus Christ. Surely we are focused unto you, mighty Redeemer. Our help cometh from you, Jehovah God Almighty. That is why as we connect to you, mighty Redeemer, we know that we can do nothing without you, mighty Redeemer. Have your place in our hearts. Have your place in this place. Have your place in this word, Almighty Redeemer. Even to the online platform, Jehovah God Almighty. Let you, Lord Almighty, speak to them, Almighty Redeemer. In the mighty name Of Jesus Christ. There is none who is like you, Jehovah God Almighty. You deserve all the praise and all the glory, all the honor belongs to you in the mighty name of Jesus Christ. Lord Almighty, we ask that the Spirit of God take over every transmission, Lord Almighty, that cometh from this altar. Let your people be set free. Let your people be healed by your word. Let your people, Jehovah God Almighty, be transformed by your word of grace in the mighty name of Jesus Christ. Father, I thank you and I bless you, for it is in Jesus' gracious name that I pray and believe. And you can say a better amen. Blessed be the name of the Lord. We want to thank God for this wonderful opportunity that He has given us once again to come before Him and also to come before the people of God. Online viewers, we want to welcome you. We thank God that you are connected. We thank God that you are listening. We thank God that you are receiving the word of grace. I believe that the word of God, grace is what we need in this world. In our lives, we need grace. In our families, we need grace. In our nation, we need grace. And that's why we are coming to you to bring this word, which is a word that God has deposited in my life. And I know grace shall set us free. It's good also to thank God for the grace. Every moment that you wake up, lift up your hands and say, thank you, Lord, for the grace of life. Thank you, Lord, for the grace of even working in the name of Jesus Christ. There are many people around the world who are watching. We bless God for you. You can share. There is a button there called share. Just click that button, share to your friends. Let your friends also be blessed by this word. And I thank God because we have been doing a series on grace. And I believe grace is a very sensitive area in teachings of the Bible, in teachings of the Word of God. Not many people dwell upon the word of grace, but I believe God wants you and me to understand what is grace and how to operate in a grace. Yesterday was a beautiful day, and we saw the grace of God fall upon a man who deserved nothing. He deserved nothing in his life, but because the grace of the living God can fall upon anybody. It can fall upon you. Even as I'm speaking, it can fall upon you. And the life that God has given you becomes a new life. Listen, child of God, Mephibosheth. Yesterday we saw this man called Mephibosheth in 2 Samuel chapter 9 all the way. You see a scenario where Mephibosheth receives the grace of God through the servant of God, David. And I thank God because when Mephibosheth received the grace of God, his life was never the same again. And I am here to decree this afternoon, as you listen to this word of grace, there is a release of God that will come upon your life. And I believe your life, your world, and your even thinking will never be the same again. Paul was a teacher of the word of grace. And I believe every man of God, every woman of God that God has called them to speak the word of grace. And as you speak the word of grace, the world becomes a better place for us to live in, in the name of Jesus Christ. I believe that God's mind is the mind of grace. That's why today I want to dwell on a subject of grace. And I want you to understand, first of all, that grace sometimes is risky even speaking. Because I got a call from somebody who said that in their church, they normally are given a program. Not only a program, but they normally, if they want to confess their sins, they don't go direct to God. What they do, they go to a confession box. And after the confession to a man, then they are given a list of prayer that they are supposed to pray so that they receive the forgiveness of sin in their lives. And yesterday we saw that there was a man who became in us Emmanuel. And this man is Jesus Christ. And he went on the cross And he died on the cross. And when he died on the cross, he did not die as a son of God, but he died as you and me, a human being who carried our sins to the cross. And he died because he was perfect and right to die in the place of you and me. Jesus died in the place of you and me so that you no longer need a between, you no longer need a mediator, you no longer need a person to come between you. You need to go before the Lord and ask the grace of God to come upon you. And this man was telling me, he was telling me that in their church, before you are forgiven sins, you have to say several Our Fathers, several Hail Marys, and then you are forgiven sin. But I came here today to declare there is one, and it is Jesus Christ, who when you confess your sins to, he is able to cleanse you and to forgive you just the way you are. I said just the way you are. You may not love yourself. People may not love yourself, but you, when you give yourself to Jesus, Jesus forgives you. There is forgiveness through grace. There is forgiveness through grace. People want us to do works, but I believe in my heart and I believe in these teachings that we need to arise and declare legalism must go. Legalism is whereby you are given laws, you are given a set of rules, you are given a set of mind, whereby if you don't follow, ukikataa kufuata, unaambiwa ya kwamba wewe haujasamehewa dhambi zako. Nashukuru Mungu kwa sababu ukimwamini Yesu na ujiachilie kwa Yesu, kuna msamaha wa dhambi katika jina la Yesu Kristo. Let me tell you, the message of salvation is a message of grace. If you talk anything else rather than grace, that is not salvation. And that's why this afternoon, I want to tell you, child of God, you are listening to me. If anybody talks to you anything else rather than the unmerited favor of God, that you receive your salvation, then that is futile. That is nothing. You need to know that the grace of God is, listen to this, you are undeserving. I was undeserving, but I received the unconditional love of the living God. We did not deserve to be called who we are called today. You did not deserve to be called who you are called today. But I thank God because when the grace is upon our life, and I'm talking about the grace of God, everything that you have done in the past becomes behind you. Hallelujah. And listen, child of God, you need to understand, Mephibosheth was given what belonged to him. Everything was returned. Kila kitu ambacho Mefiboshethi alikuwa ametupa kilirudishwa na Daudi. Ni kwa sababu neema ilifikia Mefiboshethi. Na ninakutabiria ya kwamba katika jina la Yesu, neema ya Mungu itakufikia, na ikikufikia hata maisha yako yanabadilishwa, mwenendo wako unabadilishwa, kile ulio nacho kinabadilishwa, mpaka sura inabadilishwa. Haleluya. Unaweza kuwa ulikuwa mlevi, lakini neema ya Mungu zikikufikia, sura inakuwa ya malaika katika jina la Yesu. Sura inakuwa ya praise and worship team katika jina la Yesu, kwa sababu neema zimetosha. Neema za Mungu zimetosha. Sikiliza, listen to this. In Romans chapter 5 verse 20. Romans chapter 5 verse 20. Biblia inasema hivi, kwa sababu we may misunderstand the concept of grace, and many people have misunderstood the concept of grace. It is important for us to understand, even if we are forgiven, we need to walk in the ways of God. And when we walk in the ways of God, then God will continuously abound in our lives. The Bible says, moreover, the law entered That the offense might be abound. But when sin abounded, grace abounded more. So, 21, so that as sin reigned in death, even so grace might reign through righteousness to eternal life through Jesus Christ our Lord. Chapter 6 verse 1, nataka tusome hapo. Inasema hivi, but shall we say then, shall we continue to sin? Shall we continue in sin that grace may abound? Shall we continue in sin that grace may abound? This is Paul writing to the church in Rome, and he tells them, yes, there is grace, and God has stretched his hand and his mercies to us. But Paul warns this church that there is a danger. If you do not understand the grace of God, there is a danger, because some people will justify themselves to continue sinning because grace shall abound. Grace shall continue, yani abounding in their lives. But listen, child of God, kuna danger ambaye Paulo anataka tutambue ya kwamba Yesu mwenyewe, he went to the cross so that the sin may be destroyed, so that the chain of sin may be destroyed. And I believe in the name of Jesus Christ, it is the will of God for everybody who is listening to me to break every chain of sin. And listen to this, grace does not judge you. That is why today I want you to know, even if you have not overcome the sin that you are going through, there is a power that can make you an overcomer. Yani kuna nguvu ambazo ukiamini Yesu unaendelea kukombolewa, unaendelea kuwekwa huru, unaendelea kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kuwa umeokolewa na Yesu dakika ingine, lakini unajikuta unatereza na unarudi chini. Nimekuja hapa kukutangazia that grace abounds forever. Grace abounds forever in your life, child of God. Unanisikiza saa hii, there is a grace, there is a grace that abounds forever. But many preachers are not preaching this, that the grace of God can give you a second chance, that the grace of God can give you a third chance. That's why Paul anasema ya kwamba grace abounds where sins abound. Listen, child of God, sisemi ya kwamba uendelee kutenda dhambi, lakini nasema ya kwamba ujiachilie kwa neema ya Mungu, na ukijiachilia kwa neema ya Mungu, Mungu mwenyewe ataendelea kukuqualify na kukutengeneza na kukung'arisha katika hiyo neema ya kwamba yeye ndiye Mwokozi. Hallelujah. Yeye ndiye Mwokozi. I am excited because there was this man ambaye alisema na akaandika hii, alikuwa na wa kanisa moja ambaye ni Westminster Chapel. Akasema, if it is true that where sin abound, grace also abounds much more. Shall we continue that grace may abound to sin? Akasema hivi, first of all, listen, child of God, first of all, let us all know that all have sinned. Wote wamekuwa watenda dhambi, wote tulikuwa watenda dhambi. Na akatangaza ya kwamba maandiko ikatangaza ikasema ya kwamba the wages of sin is dead. The wages of sinning is dead. Shall you continue sinning and you know that the wages of sin is dead? I'm praying for you that the Lord Almighty may stretch his hand of salvation, may stretch his hand of deliverance, may stretch his hand that breaks every power of darkness, and the sin shall be broken. That's why Jesus came. That's why we are preaching the gospel.
We are not preaching the gospel for anything else. We are preaching the gospel so that you know that there is grace that abounds, that there is a grace that can reach even those who are less regarded in the society. There is a grace that can bring even a prostitute to the kingdom of God. There is a grace that can break every yoke, that can break every chain. And listen, child of God, you don't have to be ashamed. You may have gone back, but stand up and say, Jesus, help me. Hallelujah. Because the grace of God abounds. When the grace of God abounds, there is the forgiveness of sin in your life. God is a God of the second chance. Our God is the God of the second chance. Listen, child of God, you don't have to be ashamed. You fell down, stand up and rise, because we are preaching the message of grace. Many people have upholded the message of works. Yani you are justified by your works. I came here to declare works can do nothing to you. Works cannot set you free. Works will oppress you every day. Works will tell you and you will not be able to fulfill. But when you allow the grace of God, when you allow the Holy Spirit, when you allow the power of God, through the grace of God to operate, you are justified. In Romans chapter 5, verse 1, the Bible says, therefore, having been justified by faith, we are justified by faith. We are just, we are made whole. We are made right with God. We are made complete with God, not by works, but by faith. The Bible says we have a peace with God through Jesus Christ. Do you need a peace? There is a grace. Yani kuna neema. Kuna neema. When you need a peace, there is grace that stretches to you and tells you, child of God, Jesus will justify you. Do you know justification is the sovereign act of God where he declares you and me, yani a believing sinner, yani a believing sinner. Ulikuwa unatenda dhambi, lakini Mungu anakujustify on a basis that you believe him, on a basis that you believe him. Listen, child of God, you don't need to do righteous. Yani si mpaka ulete two candles ama ulete ile mishumaa ambayo wengine wanaletaga ati ndio utakaswe, ati ndio ufanywe ukuwe just. Maandiko imesema katika Warumi 5 pale mwanzo inasema we are justified by faith. Yani faith ni kuamini. When you believe God and when you walk with God, then God justifies you. God makes you right. God washes every sin. God purges every sin. Anaitoa ndani yako na anakufanya ya kwamba roho yako inatembea ikijua ya kwamba there is one only God who is the God of mercy. Listen, child of God, justification does not mean that the believing sinner stops to sin. Hapo ndapigwa na mawe sasa. Hapo ndapigwa na mawe. Nirudie tena. Nimekwambia justification does not mean ya kwamba yule aliyoamini ameacha kutenda dhambi. Every person who is on this earth is a potential sinner. But that does not mean you backslide to your former place when you sin. I said when you do what? You sin. There is the arms of God that tells you, son, come back home. Do you know why I know this? I know this when I listen to the prodigal son. Niliona huyu mwana aliye mpotevu alienda kwa baba yake akapatiwa urithi wake wote, na nakwambia ilikuwa urithi wake wote, hakuacha hata ndururu yake kwa baba yake. Na huyu mwana alipoenenda akaenda akabonda bonda.
Yote akakula na akakuwa na raha, akakula na akasahau ya kwamba nyumbani kuko, akaanza kufanya kazi ambaye ni kazi ambaye ni ya kufanya namna gani? Ya kulisha, yani zile pigs, ya kulisha nguruwe. Listen, child of God, Mungu alimfikia mahali pale kwa nguruwe, akakumbuka there is a home. I pray for somebody who is listening to me. Probably you have gone out of your way. Probably you are born again Christian, lakini something happened. You got out of your way na ukaenenda nje ya dunia. Nimekuja kukwambia katika neema za Mungu, yule kijana akakumbuka akasema, nitatafuta njia ya kurudi nyumbani. Ninakuombea saa hii ambapo ni the hour of power, yani nguvu za Mungu zikufikie, zikwambie ya kwamba there is a home, and not only a home, there is a father who is standing on the way, looking unto you, and he's stretching his hand, amenyosha mikono yake akiomba Mungu, come back home. And when the father saw the son coming back home, akaanza kumwambia sheria, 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 umefanya haya, umekosa kufanya haya. Baba alimpatia kifua. Ninakwambia wewe ndugu yangu, there is a father. Hallelujah. There is a father who is stretching his hands to you. Anakwambia, come back my daughter, come back my son, because the grace overlooks. I say the grace overlooks what you have done because of the unconditional love of the living God. There is an unconditional love. Upendo wa Mungu ni upendo ambaye hauwezi eleka, hauwezi elewa. Yaani unaweza kaa chini uanze kucalculate, unasema huyu mtenda dhambi kweli anaweza samehewa? Huyu mtenda dhambi kweli, hata jana alifanya dhambi, hata nilimwona akiiba, hata huyo mwizi, hata huyo mtenda usharati, hata huyo ambaye ametoka njia anaweza samehewa na neema za Mungu aliyo hai katika jina la Yesu Kristo. Listen to these, and you need to know these. Grace and justification means that the person is declared righteous even before he joins a church. Wengine wanasemaga utakuwa yani justified ukiwa a member of a church. I came here to declare church membership is not the way of justification. Justification is based on grace. Wengine wanakwambia ya kwamba you are justified when you give up following anything else. Ya kwamba, listen to this, you only need to follow Jesus Christ. You only need to follow Jesus Christ. And when you follow Jesus Christ, then Jesus promises you justification. Wengine kanisa ingine nilisikia watu wengine wakisema ati mpaka utoe fungo la kumi ndio ukuwe justified. Nimekuambia siku ya leo, hata kwa hii kanisa ukikataa kuwa unatoa fungo la kumi, Mungu mwenyewe atakujustify on a basis of your belief in him. Fungo la kumi linafunguaga mbingu yako. Fungo la kumi linafungua biashara zako. Lakini kuokolewa na Yesu ni neema. Kuokolewa na Yesu ni neema ya Mungu. Hakuna mahali imeandikwa katika Biblia ya kwamba ukitoa fungo la kumi utakuwa justified, utakuwa haki na Mungu, utakuwa ya kwamba uko na uhusiano na Mungu. Listen, child of God, you need to believe God, and when you believe God, then Jesus will justify you. Jesus will make you a son and a daughter in the kingdom. Am I talking to somebody? Kwa sababu you need to understand that people have been told ya kwamba if you promise to live a good life, you will be justified. Hakuna, hakuna.
Nimekuja kukuambia hakuna. Hata kama you live a good life, you will sometimes in your course of living the good life utatereza. Ukiteleza ni kumaanisha umeondolewa katika neema za Mungu. Nimekuja kukuambia Mungu anaweza kukurudisha katika neema zake na ukae katika njia zake kupitia yani neema, neema. Do you know justification does not mean just as if I did never sin. Yani justification si ya kwamba ulikuwa mtakatifu, ulikuwa mtenda dhambi na ulikuwa umefanya dhambi na ulikuwa umekaa katika dhambi, lakini Mungu mwenye neema na Mungu mwenye roho ya upendo akatazama akaona, huyu mwanangu ataangamia, mimi nitatuma mwanangu aliye wa pekee ili akufe pale msalabani, na akifa pale msalabani, yoyote atakayeamini ataokolewa na Yesu. Yoyote atakayedumu katika neema hizo ataendelea kuwekwa nguvu, akiendelea kutengenezwa. I tell you, we are in a garage. Sisi tuko katika garage. Miguu saa zingine inakuwaga na pancha. Sijui kama wewe unapelekaga gari ama baiskeli ama hiyo bodaboda ambayo unapanda panda. Hiyo bodaboda inaweza kuwa na pancha. Ni kusema ya kwamba hiyo bodaboda utairusha uitupe yote. Nimekuja kukwambia hiyo bodaboda utaipeleka kwa garaja. Ukiipeleka kwa garaja itatolewa hiyo mguu, hata hiyo mguu haitatupwa yote. Hiyo pancha itatengenezwa mahali ambapo pamekosa, hapa pameharibika. Hayae, listen child of God, neema tu hizo ndio zinatutengeneza. Neema tu hizo ndio zinatuweka katika njia za Mungu aliyo hai. Neema za Mungu zimetosha, na usikaambiwe mambo ingine, usikaambiwe ufanye rosary mara 20. Hiyo rosary mara 20 utaifanya na dakika ingine unarudi kwa padre. Lakini neema ya Mungu itakujenga. Neema ya Mungu itakukamilisha kwa neno. Neema ya Mungu itakupatia neno ambalo ni neno la kukudumisha katika weza wa Mungu, katika jina la Yesu. Sikiza ambapo huyu jamaa anasema ya kwamba justification means this: even if I still sin periodically, I have found myself unable to sin on a permanent basis. God declares me righteous when I come to him. Nilisema leo ndapigwa mawe, niko tayari kwa mawe. Nataka watu wa Mungu wajue neema za Mungu. Nataka watu wa Mungu wajue uwezo wa Mungu wa kuregesha. Nataka watu wa Mungu wajue ya kwamba hata kama umeanguka unaweza inuka na Mungu aweze kukusamehea hiyo dhambi umetenda na akurudishe katika mwili wa Yesu Kristo. Watu wengi wameua watu, watu wengi wamemaliza watu, ni kwa sababu they have justified themselves on basis of some things that are written. But listen to this. I'll give an example of a child ambaye huyu mtoto ameuawa na mtu mwingine. Wewe uko na mtoto, sisemi atafanywa namna hiyo, lakini imagine uko na mtoto na mtu mwingine ameshika huyo mtoto, amemumaliza na ametoa uhai. Nikwambie namna gani? Wewe ukiiva, if you did everything possible to bring the man to pay back whatever he did, hiyo itakuwa vengeance. Yaani unafanya bidii, unafanya juu chini ya kwamba ulipishe kisasi. Hiyo inakuwa vengeance, kwa sababu ule mtu alikufanyia kitendo ambacho hakifai, aliua mtoto wako. Lakini ukiallow sheria iendelee na ichukue course, polisi imshike na impeleke gerezani, na baada ya gerezani apelekwe kotini, na wewe unasema mimi nafuata sheria, hiyo inaitwa justice. Ati inaitwa nini?
Justice. Umeallow polisi wamtafute, umeallow mpaka judge afanye uamuzi ya kwamba aende Kamiti for life. Hiyo inaitwa justice. Nimesema maneno mawili. Wewe ukifanya bidii utafute huyo mtu na unataka kumnyonga, unataka kumumaliza kwa sababu aliua mtoto wako, wewe unafanya kitu kinaitwa kulipisha kisasi, unafanya vengeance. Lakini if the judge gives the judgment, then you have done what we call justice. But listen to this, number 3, if you are satisfied and sit back and you allow the grace of God to operate, you call the man to your home. Sikiza, unaita huyo mtu katika nyumba yako, unampatia chakula, alafu unamwambia nimekusamehea, na kutoka siku ya leo I am adopting you as my son. That is called the grace. Hiyo ni neema. Si watu wengi wanafanyaga hivyo. Si watu wengi wanaweza samehea. Si watu wengi wanafikaga mahali wanasamehea watu. Lakini sikiza, hivyo ndivyo Mungu amefanya. Amejua ya kwamba sisi tulikuwa wauaji. Amejua ya kwamba sisi tulikuwa watenda dhambi. Amejua ya kwamba sisi tulikuwa watu waizi. Amejua ya kwamba wewe tulikuwa watu wazinzi. Lakini Mungu akatuchukua na mikono yake, akatulete kwake, akatuambia ya kwamba kaa chini tukule pamoja, na mimi Mungu nimekusamehea. Nimekuja hapa siku ya leo kuwatangazia ya kwamba neema za Mungu hazina masharti. Umeweka masharti mingi. Hata kwa wengine, wazazi wengine wanawekea watoto wao masharti. Na sisemi ni vibaya kuambia mtoto wako asikafanye uovu. Ni vizuri sana na inastahili kumwambia na kumuonesha njia, kwa sababu hata maandiko imesema ukiweka kiboko chini, basi njia za mtoto wako hazitakuwa njema. Lakini sikiza, juu ya kiboko, nimesema juu ya nini? Ya kiboko. Kuna neema ambazo zinaweza shuka hata kwa kanisa, kanisa likuwe tofauti. Kuna neema ambazo zinaweza kushukia wewe hata maisha yako ikuwe tofauti. That's what I'm praying for you. I am praying that the grace of God and the power of God shall reach to you, and you will be qualified on the qualification of grace, not on the qualification of anybody else, not on the qualification of your father here on earth. Wengine wanakuwaga qualified kwa sababu wazazi wao walikuwa magovernors, kwa sababu wazazi wao walikuwa machifa. Naonaga wengine wanaitwa senior chief. Ukiangalia hiyo katika hiyo flow ya senior chief, utakuta katika uhai wa watoto wale waliokuwa chini ile wote wanameshikanishwa na ile jina. Lakini siku ya leo, there is a name that is above every other name. There is a name that every tongue shall confess, every knee shall bow and declare Jesus as Lord. And when you do that, you are justified. Hallelujah. You are justified. And when you are justified, you can stand before God. Unaweza simama mbele za Mungu na mwambia, Mungu wangu, mimi ni mtoto wako. I am your child. I'm bought. I'm purchased by the blood. I'm purchased by the blood. Listen, child of God. What God does, he takes the guilt, anachukuaga the guilt and extends the gift of grace to a sinful man. Mungu akuage akikwambia, akukukumbusha kila saa, kukukumbusha na juzi ulifanya hivi, na ile mwaka iliyopita wewe ulikuwa mtenda dhambi, na ile unajua, unakumbuka hata pale ulipitia, ulipita, haukupita vizuri. Lakini sikiza, Mungu anachukuaga yote yale ulifanya, yote yale ulitenda, anachukua.
Hiyo guilt ndani yako anaitoa, alafu anakumwagia mafuta ambaye ni mafuta ya neema. Ninakutangazia siku ya leo ya kwamba neema za Mungu zikufikie mahali pale ulipo. You can be anywhere in the world. You can be anywhere in the world. But a distance is not an obstacle for the grace of God to flow to you. And I decree upon this altar and this media, let the grace of God reach you wherever you are in the mighty name of Jesus. Let me tell you, child of God, grace, which is a cheaper, is the one that says God justifies a sin. But a grace which is true is the one that says God justifies a sinner. And when God justifies a sinner, he no longer is a sinner. He becomes a saint. I'm looking at somebody, maybe you're looking at me. I want to decree, as you believe God, there is a sanctification. Kuna ile utakaso. Utakaso ambayo unakufanya uwe a saint. A saint in the name of Jesus Christ. What is the alternative? What is the alternative? Listen to this. What are the alternative of risks of teaching and living in a grace? What are the alternatives? Number one, listen. People, if they don't live in a grace, will emphasize on the work, on works instead of grace. If that is a risk. Watu wengi nimewaambia hapo kale ya kwamba wanaweka uzito kwa mambo ya matendo, kwa sababu hiyo mambo ya matendo inasema ya kwamba works follows faith. Yani behavior follows belief. Listen, child of God, you only need to believe and you release to Jesus. Then everything else that you have done in your life, Jesus purges it out of your life, because he's a good God who cares about you. I want to read a word, and the Lord will bless you as you listen, because it is important for us to understand that you don't need to do works for you to be justified. You don't need works for justification. What you need is the grace. And when you have the grace, then God Almighty makes you righteous wherever you are. In 2 Corinthians, kama tuko hapo, weka hiyo kwa screen, 2 Corinthians, and listen to this. The Bible says in verse 17, twende verse 17. Lakini kama uko na muda mwingine, soma hiyo chapter yote. You will understand there is power when you are a saint. Therefore, if anybody is in Christ, anybody, anybody, yani haikusema yule ako kwa kanisa, hapana. Hii maneno ya religiosity, maneno ya religiosity is anybody is in Christ, he is a new creation. Haikusema ukuwe wa dini gani, ama imeandikwa hivyo? Haikusema ukuwe wa dini hii na hii. Imesema if anybody is in Christ, hiyo ni neema. He is a new creation. The old things have passed away. Behold, hallelujah, hiyo ndio napenda. The old things have passed away and all things have become new. Now all things are of God, who has reconciled us to himself through Jesus Christ and has given us the ministry of reconciliation. Listen, child of God, grace gives you the ministry not of condemnation, the ministry of reconciliation. Unastahili unafikia wengine, unastahili unanyosha mkono na unaambia mwingine, God can still save you. Hata kama uko katika matope, hata kama unakaa matope, hata kama umekosa sura, there is a God who can still save you. That is the ministry of reconciliation. Na hiyo ndio imekosa katika maisha ya Wakristo wengi. Na sisemi watu walio ndani ya dunia. I'm not talking about those people who are in the world. I'm talking about people who are in the body of Christ.
They have emphasized people to set a set of rules, laws to follow so that they may be born again. Hakuna. We are only born again by the basis of us believing Jesus Christ, that he has died on the cross, and he died for my sins, and he washed me by his blood, and when he washed me by his blood, he reconciled me to God. Akaniweka sawasawa, akanirudisha kwa upendo ambayo upendo ulikuwa umepotea. Wengi hawajui upendo. Wengine hata wakikua, saa zile tulikuwa wadogo hatukuoneshwa upendo, hatukutambua ya kwamba yani baba yetu anaweza tuonesha upendo. Lakini kuna habari njema, ukimwamini Mungu, ujiachilie kwa Mungu, upendo wa Mungu utakufikia hata ukiwa Russia, nchi ile baridi huko. Nasikiaga kule Russia kuna sehemu ambayo temperature zinaenda negative 80. Negative 80 ni kumaanisha ukikaa sekundi kidogo umefreeze. Lakini kuna neema. Hata ukiwa mahali pale na umejivaa kabisa, neema za Mungu zinaweza kukuokoa. Hata ukiwa katika hii eneo mahali pale ulipo, by the reconciliation spirit, then God reconciles us and gives us hope. I love this God. Let me decree and declare to you that this same God does not need your works. This same God needs you to release yourself. Jiachilie kwa upendo wa Mungu, jiachilie kwa rehema za Mungu, jiachilie kwa hiyo mkono wa Baba aliye na upendo. Hata kama haukuoneshwa upendo, kuna Mungu ambaye anakupenda, kuna Mungu ambaye anakujali. Wengine wanaonitazama waliambiwa hii ndio njia mzuri, wakaambiwa ukifuata hii utapata amani, lakini hata saa hii hawajapata amani. Nimekuja hapa kukuambia ya kwamba amani ni Yesu. There is reconciliation and there is the peace of God because Jesus is the Prince of Peace. When the Prince of Peace enters, then works do not matter. Works do not take over, but grace takes over. Grace brings you back home. Grace reconciles you to the Father. Grace forgives you every sin. Grace makes you justified, even when you are a sinner, in the name of Jesus. Number mbili, the risk of teaching and living in grace. Number mbili, hawa watu, grace provide performance list. Listen, works will provide performance list for people to live up to. Utaambiwa ya kwamba kuna njia ya kujipangusa jasho. Utaambiwa ya kwamba ukitoa jasho ukihubiri ni vibaya. Mambo mingi, yani kalist kamewekwa. Wewe ni mhubiri, unatoa jasho, unaambiwa ai, hiyo si mzuri kwa kuhubiri. Yani kalist, neema imetolewa, lakini umepatiwa kalist. Yani ukivaa kiatu ya platform kama vile wamama wanavaga wanakuwa smart, unaambiwa hiyo kwanza umeanguka. Hiyo ulianguka jana. Saa zile tu ulifikiria ati umeenda kuchukua hiyo kiatu, ungevaa ile flat. Hiyo flat ndio inakufanyaga ukae kama umeokoka. Mwingine anakuambia unajua, na hiyo nywele yako hiyo inakaa kama ya mtu wa mtenda dhambi tu. Ni kalist. Unajua hapo kalist, wewe umekakumbuka uliambiwa. Hata mimi niliambiwa. Kalist kengine kanakuaga hapo. Ukijipondoa umeanguka. Haya, hebu sikiza, ukijipondoa na unajipondoa ukae vizuri kwa sababu neema zimeshuka, unaambiwa wewe ulianguka kitambo, ulianguka. Hebu tazama watu ambao wameokoka, yani hawawekagi makeup. Kalist. Hebu sema kalist, yani kalist. Hata wewe umekumbuka nini umeambiwa? Hata wewe unanitazama unakumbuka uliambiwa nini? Yani kalist kengine kambapo kanakwambia performance list hii, ukikataa kukaa kama hii, wewe ulianguka kitambo. Siku moja, na hii nasema kwa sababu iliniangukia mimi. Siku moja nikakutana na my-in-law mmoja ambaye kweli ndugu yangu ameoa msichana wake.
Mimi nikiwa vile heshima tu, unajua ile heshima ya in-law, unataka kumsalimia ile salamu kwanza za high five, umsalimie hivyo, na ile ingine unampiga hivyo, alafu unamshika hivi, unamwambia long time. Hey, hey, hey. Sasa niliinua mkono tu namna hii, mkono yake ikarudi nyuma. Kumbe kuna watu, saa hizo ndio nilitambua kuna watu wengine wanasemaga hawasalimii watu wote kwa sababu utampaka chafu, kwa sababu wewe anakuona wewe hauja justifyiwa. Yaani mimi naongea juu ya kalist kale hota wewe umeweka katika maisha ya watu wengine ambaye unawaona ya kwamba hawajakubalika kwa neema za Mungu, hawajakubalika kwa uweza wa kukubalika katika kanisa la Mungu. Kalist. Yaani hiyo kalist kanagonga neema, hiyo kalist kanatoa neema inakaa bure. Lakini siku ya leo nakwambia ya kwamba toa hiyo performance list, achilia Mungu aliye Mungu wa neema atende kazi. Listen, child of God, you need to know the list will not take you anywhere. Hiyo list umeweka haitakupeleka mahali. Hata kuna wengine wananitazama saa hii, chakula, kuna chakula hawezi kula, na si tumbo, si daktari, hapana. Tuliambiwa ka list, ukiguza hii ume backslide. Na sikudanganyi, hiyo ni kweli, I know, kwa sababu hata Petro aliambiwa na Mungu katika Acts 10, akaoneshwa, alioneshwa, he was shown a mat and everything that was there God showed him. Kwani Mungu ni nani? God is God. And if God has qualified whatever is there, then who are you to disqualify even that neighbor ambaye wewe unajua ya kwamba neema haijafika kwake, unasema ya kwamba huyo hawezi okolewa na Yesu. I came here to declare to you, as Peter was told, God shows no impartiality. Mungu haoneshani, yani he does not show any partiality. Hakuagi akifavor, no favorism. Yeye vile aliyokuokoa, vile alivyokuweka, anaweza okoa mwingine, na huyo mwingine anaweza kuwa yani bonke. Bonke na hubiri injili. Thank God for my late brother. He has gone to be the Lord. Thank God for great men who preach the gospel. But let us as a church, let us as a people, let us as Christians also allow the grace of God to reach to others, and let the grace of God transform them and make them who God wants them to be. Not what you want them to be. Wengi wanataka wakuweke kwa box, yani ukuwe boxed. Ukikaa hivi ni vibaya, ukikaa hivi ni vibaya, ukifanya hivi ni vibaya. Achilia neema ya Mungu, na neema ya Mungu ndio inabadilisha. Hata kama tabia ni mbaya, hata kama tabia haionekani mzuri, ukikaa chini ya neema, neema inakukoroga, neema inakukubika, neema inakugeuza, neema inakubadilisha katika jina la Yesu. Na unabadilika na unakaa sawa sawa. Ni kwa sababu toa hiyo list, toa hiyo list. Hata katika ndoa, toa hiyo list. Ati bwana yangu akifanya hivi, yani akifanya hivi mimi nitatoroka. Yani siku ile tu atapita hii boda, mimi na vitu zangu zote nimetoka. Kwanza umeweka mpaka vitu, kuna vitu zako, kuna vitu za Bwana. Yani umeweka yani mpaka. Toa hiyo mpaka. Wachilia neema ya Mungu, wachilia uweza wa Mungu. Na ukiwachilia uweza wa Mungu, hata katika hiyo ndoa kutakuwa na amani, na kutakuwa na upendo, na kutakuwa na kutembea pamoja, kwa sababu umeachilia neema ya Mungu iliyo neema ya ukweli. Kalist, kalist. Sijui kwa nini Roho wa Mungu ananiambia kalist kako. Hako kalist leo enda ukachome. Ambia shetani umeshindwa, nitaachilia neema ifanye kazi. Shetani umeshindwa, nitaachilia uwezo wa Mungu ufanye kazi katika hiyo ndoa yangu.
Nitaachilia neema ya Mungu ifanye kazi. Wengine wanasema they will leave no room for any gray areas. Gray areas ni pale mtu anaweza kosa kidogo. Wengine wanasemaga yani we jaribu ukinikanyaga kidogo ota ngumi utapata. Ota ngumi na ni kwa kanisa, si mahali pengine, kwa church. Ni kwa church, si uko nje. Wewe ukikanyaga mdomo inafunguliwa mpaka hauwezi sema kama mtu aliokoka. Lakini siku ya leo nakwambia there are areas that you may have that are weak points, but when you allow the grace of God, even these gray areas, the grace of God will abound. The grace of God will abound and will make you a whole person in Christ. Si maandiko imetuambia ya kwamba when we are in Christ, we are a new creation. When you are in Jesus Christ, you become a new creation. That means whatever ulikuwa nayo kale inatolewa. Whatever ulikuwa unaongea ambaye si mzuri inatolewa. Hiyo ni neema inafanyana namna hiyo. Whatever ulikuwa unafikiria ambaye si mzuri inatolewa. Whatever ulikuwa unatazama ambaye we unajua si mzuri, neema inaanguka, inatolewa, kwa sababu you are a new creation. When you are in Christ, you become a new creation, and the old is past. Even if somebody offends you, child of God, even if somebody is an enemy to you, do not hate them back. Love them with the love of Jesus. Love them with the love of God. Because God can change their lives. God can transform them to become more than you can imagine. Mungu akiwa, he can transform. Mungu akiwa na neema zikiwa, he can change a life. So even if there are gray areas in your life, kuna patches ambazo unajua ya kwamba hazijakombolewa, achilia neema. Achilia neema. Achilia neema ya Mungu ifanye kazi. Achilia uwezo wa neema ufanye kazi. Na ukiachilia uwezo wa neema ifanye kazi, mapinduzi inafanywa, uovu unatolewa na utakatifu unawekwa. Ni neema inafanyaga hivyo. Si kumuogopa pastor. Ninakwambia si kumuogopa huyo apostle, ni kuogopa Mungu na kujiachilia kwa neema. Ukijiachilia kwa neema hautajificha, unafanya uovu. Lakini sisi wengi, watu wengi kwa dunia wamefanya uovu katika kujificha, na neema ipo. Nimesema leo napigwa mawe, niko tayari kupigwa mawe, lakini nahubiri neema, kwa sababu neema inaweza badilisha maisha yako. Neema ilibadilisha maisha ya mmoja alikuwa anaitwa Saulo. Yeye tuliona ya kwamba alikuwa anasulubisha kanisa. Yeye tuliona ya kwamba alikuwa anatesa kanisa. Yeye tuliona ya kuwa alikuwa anaua Wakristo. Yeye tuliona alikuwa msimamizi mkuu ambaye alikuwa anaamuru ya kwamba piga yeye mawe. Lakini siku moja alipoenenda kwa njia, haleluya, kuna siku moja, na najua ya kwamba siku ya leo inakutana na mtu mahali hapa. Najua ya kwamba siku ya leo ni siku ya mtu mahali hapa. Maandiko inasema katika Acts chapter 9, siku moja akiwa njia katika Damascus, yule Mungu aliyemwachilia Yesu pale msalabani, na Yesu akasema imemalizika. Paulo akakutana na yeye. Ninakuombea saa hii ya kwamba hii siku ikuwe siku yako ya neema za Mungu zikuangukie na maisha ibadilike. Hey, ikibadilika, Saulo alikuwa anaitwa Saulo. Saulo macho ikapotea, lakini namshukuru Mungu kwa sababu sauti Toka mbinguni ikauliza, "Saulo, Saulo." Naye Saulo akasema, "Wewe ni nani?" Mungu akiwa mbinguni, Yesu akiwa mbinguni, akamwambia, "Mimi ni yule ambaye unayenisulubisha, mimi ni yule ambaye unaonitesa. Wewe uko mahali pale online, I want to announce to you that the grace of God I can change you today, I can transform you today and make you a Paulo. Sijui kama wewe unaitwa Saulo, lakini kunaweza toka Paulo, kunaweza toka Silas, kunaweza toka Petro ambaye najua unaitwa Petro, lakini si huyo Petro. Nimekwambia Petro ambaye alinenwa na Yesu, akaambiwa, "Petro, Petro, unanipenda?" Akasema, "Kweli mimi ninakupenda." Lakini sikiza, yeye Yesu alikuwa amemwombea hata kabla atende hiyo dhambi ya kukataa Yesu. Yesu alikuwa amekuombea. Yesu amekuombea hata dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Remove and allow God to deal with those gray areas. Those gray areas hapo mahali. Allow God to deal. There is a risk of preaching grace because people want a standard, but God wants people to get born again. People want you to appear like them, but God wants you to appear like him. That is grace. People want to give you the way that you should follow, but God wants to give you Jesus because he's the way, he is the truth, and he is the life. And when you receive Jesus, you receive everything. You receive everything. You don't need to be bribed by hiyo pesa ati ndio ukae vile unakaa. Hapana. Kuja kwa Yesu. Kuja kwa Yesu. Kuja kwa Yesu. Na ukikuja kwa Yesu, Yesu anakubondabonda, anakutengeneza, anaitwa the potter. Anaitwa nini? The potter. Anakuweka kwa ile kimguu kinazunguka, anakubondabonda, anakutengeneza, anakuinuainua, anainua pande ingine. Kabla muda usio mrefu unaonekana ukiwa mtu amekamilika. Ni kwa sababu neema ya Mungu haina masharti. Wengi wameweka masharti, lakini siku ya leo masharti tunaiondoa katika jina la Yesu Kristo. Masharti tunaiweka kando katika jina. Namba 4, sikiza, the risk of preaching grace. Namba 4, you know people cultivate judgmental attitude towards those who disagree with us. Kuna watu ambayo wanaweza kuwa they don't agree what you are saying, lakini sasa unaanza kuwa judgmental. Toa hiyo spirit of judgmental. Don't judge anybody on basis of what they are saying. Don't judge them. Judge them. Let the grace of God fall upon them. Because when the grace of God falls upon them, there is no judgment. Hakuna judgment. Hakuna. And I'm telling you the truth. It is only the grace of God that does not judge you. Lakini hata mama yako aliyokuzaa saa zingine anakuambia tabia zako, hey, bla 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 bla. Acha nisikamalize hapo. Lakini anafanyikaga. Lakini labda sio ni tabia. Hapana. Labda ni vile yeye conception ya generation yake ilikuwa. Na yeye ana reflect inakuja. Na labda hata haufanyi vibaya. Lakini mentality ya judgment inakuja. When you are under grace, there is no judgment. There is no judgment. Some of us have attitude of judging others because they have done this and this, and they chase many people in the body of Christ. Wengi wamepotea kwa sababu uliweka uamuzi. Uliweka uamuzi ukasema ya kwamba hawa wako kama yule Saulo. Wengine kwanza wanajua kuphrase. Wakikuphrase utapotea. Kwa hiyo kanisa milele na milele hautarudi. Wakiphrase tu Sentence kamoja, judgmental spirit. Maze, huyu amepotea. Let us allow the love of God. And when we allow the love of God, then the grace teachings will have a place in our hearts. Hiyo neema ambaye tunahubiri itakuwa mahali katika, itapata nafasi mahali katika roho zetu. And the people will grow. People will be blessed. People will know the truth, and the truth will. I want to read that. John chapter 8 verse 32 to verse 36. Hiyo ndio inamalizia nayo katika jina la Yesu. When you allow the grace of God, then you will allow people to become like Christ. When you allow the grace of God, then you will allow people to be transformed to become like Jesus. And when we are transformed to become like Jesus, even the devil will not touch you. Even sin will not enter you. Even whatever mambo imewekwa kinyume na wewe, they will not have, because Jesus lives in you. You are like Jesus. You are like Christ. As I read this scripture, you may be out there. Unasema ya kwamba kweli mimi kwanza mimi ni victim. Nimekuwa nimejajiwa, nimepatiwa majina mpaka kwa nyumba yangu saa hii siwezi kaa. Nimekuja kukutangazia neema ya Mungu. Maandiko inasema katika John chapter 8. Tumalizie hapo. Najua kesho tutaendelea kwa neema za Mungu. John chapter 8 inasema, then nasoma in parts ama nisome yote? Wacha nisome yote. John chapter 8. Aha. Mimi nasikia tu neema inatiririka hapa. Kuna neema kubwa ambayo inakuangukia saa hii mahali pale ulipo. There is grace that is flowing right now upon your life. And do not hate yourself. Never hate yourself. Usikawahi kujidharau. Usikawahi kuona ya kwamba hawezi jambo. Mungu anaweza angusha neema yake juu ya maisha yako na ukuwe mtenda mambo yale haukuwa unatenda, katika jina la Yesu. Maandiko ya Mungu inasema ya kwamba, wacha tuanze hapo 30. As he spoke this word, many believed in him. Naomba uamini haya matamshi ya neno la Mungu. Then Jesus said to those Jews who believed in him, if you abide in my word, you are my disciples indeed, and you shall know the truth, and the truth shall make you free. Not the law shall make you free. Not the list shall make you free. Not the condition shall make you free. But the truth, that is Jesus Christ, shall make you free. When you know the truth and you apply the truth in your life, then that truth right now can make you free in the name of Jesus. Hiyo neema inaweza kukuweka huru. Hiyo ukweli inaweza kukuweka huru. Na ukweli ni Yesu Kristo. Yesu akiwa ndani yako, ukimkubali na ukikaa katika ndani ya Yesu na ujiachilie Yesu aenende pamoja na wewe, wewe uko sawa sawa. You don't need any other opinion. You need the opinion of God. In the name of Jesus, I'm praying with you. In the name of Jesus. Those who are here, you can stand up. Ambia Mungu hata wewe neema zikuangukie. Si vile tuko wazima, si vile tuko sawa, lakini tu ni neema tu. Labda unakuwa ukikasirika kasirika, ambia Mungu, nisaidie neema yako Baba. Naweza kuwa sijui, lakini Mungu wa rehema, nisaidie na nisamehe. Wacha neema iniongoze. Labda nilitamka maneno ambaye ikafanya jirani yangu akwazike, lakini siku ya leo Baba, I Pray that the grace of God, I pray that the grace of God be upon each one of us in the name of Jesus. Hata wewe ukiwa kwa mtandao, ninakuombea saa hii ya kwamba neema za Mungu ziwe juu yako. There is a risk in preaching the grace because the people won't work, but I stand here as a prophet of God and I decree that the grace of God will reach to you. You may be in Australia, you may be in India, you may be in Pakistan, you may be in Beirut, Lebanon, where there was an explosion. I pray for you in the name of Jesus that the grace of God. Take 2 minutes, remember the city of Beirut. Ombea hao waliopigwa na hiyo boma ambayo iliyolipuka. Ambia Mungu wa rehema, anyosha mkono wako Baba, anyosha uweza wako Baba, anyosha nguvu zako Baba Mungu wa rehema. Tunawaombea waliopoteza watu mahali pale, Baba wafariji katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba neema za Mungu azifikie wale watu katika jina la Yesu. Tunasimama kwa pengo kwa sababu ya nchi ya Israeli. Tunaombea nchi ya Israeli, tunaifunika na damu la Yesu. Tunakatana na uovu wowote ambaye umeandaliwa na adui kushambulia watu wa Israeli. Tunaomba ya kwamba any kind of a plan that is put in a place to bring down the nation of Israel, let it be scattered. Let it be scattered in the name of Jesus. Let it be scattered katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba Mungu wa rehema utaokoa watu wako Bwana, utaokoa nchi ya Israeli, utaokoa familia zetu, utaokoa wale wanaotusikiza katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza neema za Mungu, tunatangaza upendo wa Mungu, tunatangaza uweza wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Uko pale haujaokoka, unasikia uvutio ya kuomba pamoja nami, ninataka kuomba nawe saa hii. Nataka kukuambia Yesu anakupenda, na kama vile maandiko imenena pamoja nasi ya kwamba anaweza kukupatia second chance. Unaweza kuwa umetoroka na unataka kurudi, neema iko. Omba pamoja nami, sema: Yesu, nimekuja kwako vile nilivyo. Yesu, nisamehe dhambi zangu, nioshe, nifanye niwe chombo kipya. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Mungu wangu, niokoe katika jina la Yesu, nimeokoka. Amen. Kama umeomba na mimi, jua ya kwamba neema za Mungu zimekufikia mahali pale ulipo, na saa hii wewe ni chombo kipya. Hakuna yoyote anakuambia mambo ingine. Na usikize hii Sunday, enda kanisa. Mahali popote palipo na kanisa ambaye inahubiri wokovu na inahubiri Roho Mtakatifu na inahubiri Yesu aliye kingo, enda mahali pale na usimame ya kwamba useme niliokoka. Haleluya. Kama unaishi hapa Githembe, kama unaishi Riruta, kama unaishi Kawangware, kama unaishi karibu na sisi, karibu kwa kanisa Sunday, na Yesu atakubariki. Yesu atakutenda mema, na Yesu ataendelea kukukuza katika neema zake. Tunahubiri haya mahubiri ili neema ienee katika maisha yako, neema ienee katika nchi ya Kenya, neema ienee katika dunia nzima, katika jina la Yesu. Ni asante Mungu, ni asante Mfalme. Unaweza kuwa unasikia maumivu katika mwili wako. Nataka uweke mkono wako wa kuume, weka mahali pale, Saa hii nakuombea. I believe in the power of miracles, and in the name of Jesus Christ, I rise on this platform and I decree in the mighty name of Jesus, that area that you are feeling pain, I decree the stripes of Jesus has healed you right now in the mighty name of Jesus. I decree pain get out and restoration come in in the mighty name of Jesus Christ. Amen. You are healed in Jesus' name. We love you, and more so, God loves you so much. Stay in God, live for God, and God will do wonders with you in the name of Jesus. Join us tomorrow as we look unto squaring. Hebu sema squaring the legalistic command. Squaring, tutaiweka square katika neema za Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa na Mungu. Bwana akutendee mema. Amen.
Ni wa neema. Mungu Baba ni wa neema.